Ya, ilikuwa ngoma yake tu, yeye akanishirikisha tukafanya, tukaua, na nashukuru kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri. Sasa kwenye kupata pesa nyingi zaidi inategemea tu wewe umetengeneza biashara yako kwenye misingi ipi, unafanyaje kazi yako na nini hivyo, lakini kwa mimi naona ninachokipata kinatosha kufanya kile ambacho nakihitaji. Nishafanya pia naye kazi mara kadhaa, kwa hiyo si haijawahi kunipa ugumu wala sio changamoto. Na hizo mentality za zamani sasa hivi kama watu wamekuwa hawako nazo tena. Mimi natunga naandika, lakini kwa ngoma zangu za sasa hivi asilimia kubwa nimekuwa nikishirikiana na watu ambao nafanya nao kazi. Msanii mkubwa yeye ndo anapata pesa nyingi kuliko upcoming. Unaona ukirekodi wimbo milioni 1, upcoming ambaye hana kazi yote milioni 1 anaitoa wapi? Na kawaida tu ni mshikaji wangu kama alivyokuwa washikaji zangu watu wengine. Tumekuwa tu washikaji kwa muda mrefu, na kama hivi mimi kwa sababu naimba na nini, ana push vitu vyangu na push. Sisi ni washikaji muda mrefu sana.
Na Nicole mpo kwenye mahusiano?
Hatupo kwenye mahusiano kabisa.
Sio wapenzi kabisa. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, na imani uko poa kabisa. Hii hapa exclusive interview na mfundi kabisa wa kutengeneza beats, na maanisha Mocco Genius. Na imani ngoma nyingi sana za mapenzi za kubembeleza, ushasikia sana ngoma inavyoanza pale Mocco. Basi Mnyamwezi ndio huyu hapa baba, inakuwaje mzee?
Bwana kwaje bro?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Umepoa mzee wangu.
Namshukuru, asante.
Muonekano huu ni kuangalia watu kama wanakufananishaga na Mboso fulani hivi comments. Kuna kipindi Mboso alisukaga. Ushazipata hizo comments?
Wewe ndo mtu wa kwanza kuniambia.
Omalay?
Shasikia mara kadhaa.
Omalay eh?
Haya, kwa hiyo
Unahisi nini, labda unafanana naye labda?
sijajua wewe ambaye unaniambia ndo nikuuliza nafanana naye. Unajua kufanana huwezi kujifananisha wewe na mtu. Mara nyingi watu wanaokuona ndo wanajua hivyo.
Okay, poa sawa. Twa ngoma yako ambayo inaweza kwenda viral kidogo, watoto wa kike kuonekana wanaipenda sana, Nimeshikwa, Yamenishika.
Yamenishika. Haya.
Hongera sana mzee.
Asante sana mzee.
Watu labda huenda walikuamini sana kwenye upande wa producer. Hii mziki imekuwaje? Ni baada ya kuona kazi ya producer ilipi, au kwenye mziki kuna pesa nyingi, movement nyingi, au ni nini hasa Mocco sasa hivi tunamuona official nice sasa hivi kwenye mziki, yani ana hustle kinoma kuachana ile upande wa producer?
Ni kujiongeza tu, tukiwa kama vijana inabidi tujiongeze, tufanye vitu tofauti tofauti kwa lengo la kujikuza, pia kutanua akili, kuongeza brand na vitu vingine. Nafanya kwa namna nyingi sana. Sio tu kwa sababu riziki imekuwa haitoshi au vipi, no, ni kwa sababu ukiwa kama kijana lazima uongeze majukumu. Ukiongeza majukumu pia unachangamka hata akili pia. Yaani ukikaa tu kila siku unasubiri mpaka mtu aje umrekodie na nini, sometime inakudumaza kwenye kufikiria. Kwa hiyo ni kwenye kujitanua tu kama kijana.
Titachi moja kauli ambayo alisemaga kwamba wasanii ndio tunafanya nao kazi, lakini pesa kama producer unakuwa hatupati zile nyingi, the way unakuta umetengeneza hit na hela nyingi, msanii anafanikiwa anapata shows, lakini kwa producer inakuwa tofauti. Ni kweli hiyo kauli ambayo Titachi ashawahi kusema?
Yes, hiyo ni mitazamo tofauti tofauti sasa. Mimi namshukuru Mungu kwa kidogo ambacho nimekipata kwenye production na unachokipata kinanifaa kufanya vitu vingi ambavyo kwa muda huo navihitaji. Sasa kwenye kupata pesa nyingi zaidi inategemea tu wewe umetengeneza biashara yako kwenye misingi ipi, unafanyaje kazi yako na nini hivyo, lakini kwa mimi naona ninachokipata kinatosha kufanya kile ambacho nakihitaji. Sometimes sio lazima upate pesa nyingi. Unatakiwa upate pesa ambayo unaweza kufanyia mambo mengi. Unaweza kupata pesa ndogo na ukafanyia vitu vingi. Unaweza kupata pesa nyingi kwa pamoja na usifanye vitu vingi pia. Yeah.
Inasemekana wasanii wakubwa kwenye kulipa production ya audio wanakuwa wanatoa hela ndogo sana tofauti na upcoming. Ni kweli?
Ya, sio kweli kwa sababu msanii mkubwa yeye ndo anapata pesa nyingi kuliko upcoming. Kwa hiyo msanii mkubwa anatakiwa alipe pesa nyingi kuliko upcoming. Kwa mfano ukirekodi wimbo milioni 1, upcoming ambaye hana kazi yote milioni 1 anaitoa wapi? Na maana jibu ni kwamba haiwezekani. Kwa hiyo bado still wasanii wakubwa wanalipa pesa nyingi kuliko upcoming.
Na katika ngoma zako utunzi ule unakuwa ni wewe mwenyewe unahusika au kuna mtu ambaye anakuandikia?
Mimi natunga naandika, lakini kwa ngoma zangu za sasa hivi asilimia kubwa nimekuwa nikishirikiana na watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo wimbo wangu mimi naweza kuandika na hata 7, 8, 6, inategemea tu studio wako watu wangapi. Kwa hiyo tunaweka beat afu inashambuliwa. Haya.
Sauti yako ashakwambiaga da mwanangu Mocco, kama sauti yako inakuwa nyembamba fulani hivi kama ya kike hivi inakuja hivi na vitu kama hivyo. Ushapata hizo comments?
Nishakusikia zamani.
Inakuwa inakukata kwa upande mmoja namna nyingine.
Sasa huwezi kukatwa na God creation. Unajua Mungu alivyokuumba yeye amekuumba kwa makusudi kabisa. Sasa na wewe mind mtu kwambia ujue Mocco wewe mfupi afu una mind. Wewe kweli mfupi, lakini haikuwa changamoto yako wewe. Mimi sikukaa nikajitengeneza. Kwa hiyo sauti ikiwa na sound kama mdada manake ni sawa na jinsi ambavyo Mungu alitaka iwe hivyo.
Tulikuwa na project ambayo ulifanya na Malaika.
Iliendaje labda, na katika ushawishi ilikuwa ni wewe ulimshawishi kwamba tufanye hii ngoma au yeye mwenyewe ndo alikuamini na kukupa nafasi bwana tufanye hii Mocco na kuona kwenye kuimba kunako noma, kwa sababu uliua kinoma noma nakumbuka.
Ya, ilikuwa ngoma yake tu, yeye akanishirikisha tukafanya, tukaua. Na nashukuru kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya vizuri kiasi cha watu wengine pia kuwaaminisha kwamba naweza kufanya hiki ambacho nakifanya sasa hivi.
Tumekuona ukifanya ngoma na Alikiba, collab kabisa, umegonga naye ngoma kali kabisa. Na pia at the same time kwenye upande wa producer tunakuona ukifanya kazi na Zuchu. Inakupa ugumu wote kuja kufanya kazi na Diamond?
No, hainipi ugumu kwa sababu nishafanya pia naye kazi mara kadhaa. Kwa hiyo si haijawahi kunipa ugumu wala sio changamoto. Na hizo mentality za zamani sasa hivi kama watu wamekuwa wako nazo tena. Haikuwa mawazo na namna tu ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwenye uduni wa kufikiria. Sioni kama producer anatakiwa kuwa mali ya mtu mmoja, kwa sababu wewe umetoka kusema muda sio mrefu kwamba kazi ya production inatakiwa iingize pesa nyingi. Sasa huwezi kuingiza pesa nyingi kwa kufanya kazi na mtu mmoja. Hamna mtu mmoja anaweza kuown na kulipa pesa ya kujenga nyumba, ukafanya ukanunua magari na vitu vingine, sio kitu rahisi. Yeah.
Nieleweshe, unapofanya kazi na Alikiba kitu gani ambacho unakuwa unapenda sana mkiwepo studio?
Kila kitu, the vibe, bunifu, anashauri pia, na vibe, yani vitu ni vingi, lakini kwa ufupi ni msanii ambaye package yake imekamilika, kwa hiyo hawezi kukuboa mkiwa mnafanya session.
Ushawahi labda ngoma ambayo mnafanyaga ushakumwandikia au yeye ndo anaandika mwenyewe verse zake?
No, mara nyingi huwa naandika yeye mwenyewe, mimi sijai kuwa mwandishi wake.
Na ashai kukosoa labda Mocco hii verse kama itoe irudie mara pili na vitu kama hivyo katika ufanyaji kutengeneza project zenu?
Kwenye production ni kawaida sana kurudia, kufuta, kurudia, kufuta. Hivyo yani ni kitu cha kawaida kwa sababu unajua mnapotunga wimbo mnatengeneza kitu ambacho hakijawahi kuwepo sehemu yoyote, ni kitu kipya. Kwa hiyo kwenye upya sometime kuna masikio kusikia tofauti mwanzo, baadaye unapenda, au baadaye kuona kama kitu cha kawaida ambacho mwanzo mlikiona noma. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kubadilisha na nini.
Imeonekana ngoma zako Mocco, wasichana, watoto wa kike namaanisha wasichana kupenda sana ngoma zako, na imeweza kwenda viral sana baada ya kuonekana wewe ukaribu wako na Nicole. Hem, tueleweshe kwanza ukaribu wako na Nicole ukoje mzee?
Na kawaida tu ni mshikaji wangu kama alivyokuwa washikaji zangu watu wengine. Tumekuwa tu washikaji kwa muda mrefu, na kama hivi mimi kwa sababu naimba na nini, ana push vitu vyangu na push. Sisi ni washikaji muda mrefu sana. Sema tu kwa sababu labda siku hizi tumekuwa tuna hiyo desturi ya kuwa na post, labda na post picha yake, ana post picha yangu, ni labda tu hivyo, lakini ni kawaida, sisi tuko hivi tu muda mrefu sana.
Urafiki wenu una muda gani labda?
Muda mrefu sana. Zaidi ya miezi 9 mwaka huko. Yeah.
Mbona tumeweza kuona sasa hivi sasa?
Kama ndio ninachokwambia, yani mimi naweza nikakaa na account yangu ya Instagram nisiposti picha kwenye page yangu hata miezi 6, haimaanishi nimekufa, nimeamua tu nisiposti. Kwa hiyo hata yeye kuwepo afu kuwa siposti ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata hivyo hatuposti mara kwa mara. Sema tu kwa sababu labda haikuwa desturi mimi kupost kitu, ndio maana watu wengi imekuwa inawashangaza kwa nimeposti.
Mocco, inasemekana wewe na Nicole bwana mpo kwenye mahusiano ingawa mmeweka chini ya carpet ambayo unajua mapenzi bwana kifua unajua haiwezi kujificha, ndio maana sasa hivi tumeanza kuona ukaribu umezidi kuwa too much sana. Ndio wewe unapopostiana hata boyfriend wake labda kama mind na vitu kama hivyo.
Sasa vitu vya yeye na mahusiano, na maana yeye anajua namna gani ambavyo anaweza kumuelewesha, kwa sababu hivyo ni vitu vya kawaida sana. Kwenye sanaa ni vitu vya kawaida sana. Watu wengi sana wanaposti picha za washikaji na ni vitu vya kawaida. Sio ni kama kitu ambacho mtu anaweza kucomplicate kusema eti ukimposti mpenzi wake atasemaje, si mpenzi. Unajua hivyo ni vitu vya kawaida. Tegemea tuna uelewa wa mtu pia.
Wewe na Nicole mpo kwenye mahusiano?
Hatupo kwenye mahusiano.
Sio wapenzi kabisa.
Kabisa.
Kweli brother?
Yeah, kabisa.
Tunaona kabisa mzee unaanza kumuimbisha sasa hivi mtoto Nicole anaimba, anafunguka call najiachia.
Ameimba, ametoa nyimbo.
Tunaona clip zake huko mitandaoni akifuatilia ngoma zako.
Sasa ile kawaida, yani ndio maana nasema ni mshikaji wangu sana. Yaani kwa mshikaji wangu ni mshikaji wangu sana. Lakini mahusiano ya kimapenzi hatupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini ni mshikaji wangu sana sana, big time. Yaani nakuwa naye mara nyingi zaidi yani.
Kitu gani ambacho unapenda kutoka kwa Nicole?
Kila kitu mzuri, Mnyamwezi, ana akili, mstaarabu, charming na nini, yani yuko poa.
Ikitokea labda kwenye mahusiano vipi, inawezekana?
Lakini ndio si mzuri sana, si unamuona bro. Ikitokea bahati mbaya tu imejitokeza fresh Kinyamwezi.
Kwa nini bahati mbaya? Sio bahati nzuri mzee.
Ya, sasa bahati nzuri maana yake sasa mnakuwa mmeitengeneza. Sasa mkaenda tu bahati mbaya siku kuona mtu mmekuwa more interested, mna join zenu kwenye mchongo. So sio kesi kwa sababu yani sio msichana ambaye unaweza kusema labda ukafikiria mara mbili kuwa naye kwenye mahusiano. Sijui kama ushawahi kukutana naye.
Jua baba, mpaka 50 Cent ashakujichanganya kamposti.
Kwa hiyo yeah, sure. Kwa hiyo yani sio kawaida yani. Yeah.
Aha, okay sawa. Wewe upo kwenye mahusiano sasa hivi?
No, mimi niko zangu tu mwenyewe.
Unamaanisha uko single?
Niko mwenyewe mwenyewe babangu.
Mocco unanichanganya hapo brother.
Kawaida pia, lakini hakuna shida hapo.
Wewe umesema ni rafiki yako mkubwa sana Nicole. Yeye yupo kwenye mahusiano?
Sasa kuhusu yeye mimi sijamuuliza kusema ukweli. Sijataka kujua vitu vingi sana mahusiano yake na nini, lakini nachojua tu
Mocco rafiki wa miezi 9.
afu ni kawaida, unajua kwa sababu tu labda hutaki kuelewa scenario yangu. Mimi naamini wewe na washikaji zako toka shule umesoma nao na hujawahi kuwa na mahusiano na wewe. Ulisoma hata primary, mkaenda secondary, mkafika chuo, mkafanyaje, hajawahi kuwa mpenzi wako na mpaka leo hii unaweza ukampigia simu ukafanyaje hivyo. Yaani wako huko tu watu wa design hiyo ambayo inabidi tuwe nao, kwa sababu kwenye maisha bro, ukitaka kusema kila mtu unayejuana naye atakiwa mpenzi wako, basi inabidi tutengeneze sasa matreni kwa sababu ya kubebea wapenzi. Kwa hiyo ni situation ya kawaida sana.
Wanasema hakuna urafiki kati ya mtoto wa kiume na wa kike. Hata kama upo, mwishoni tu lazima kule kuna jambo litatokea.
Basi tusubirie mwisho.
Unasema?
Basi tusubirie mwisho.
Inaweza jambo lote likatokea.
Umesema wanasemaga watu kwa msemo wao, sasa tusubirie mwisho, lakini wewe inawezekana kwa sababu inawezekana, yani inawezekana, si kitu cha kawaida sana.
Hivi katika mwili wa Nicole kitu gani ambacho unachokipenda? Kama rafiki unavyoangalia mwili wake, si unajua lile umbo sio poa mzee wangu.
Pale si mimi sina cha kuchagua. Yaani yupo complete vile alivyo. Kila kitu kiko on point. Kwa hiyo mzuri sana.
Wacha. Maombo ya Mungu.
Yeah.
Kabisa.
Hivyo bro.
Bwana mimi nikuache Mocco, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana bro.
Cha kumalizia kwa mashabiki, sasa hivi tunaona project back to back mzee wangu. Watu wanajiuliza kweli Mocco yuko serious au anatuonjesha tu?
Na ni serious kama watu wanavyoona, ingekuwa naonyesha ningekuwa nafanya consistency ambayo naionyesha. Kwa hiyo amenishika ndio wimbo wangu mpya, video ipo kwenye YouTube channel yangu, inapatikana pia audio kwenye digital platforms zote, watu endelee kunisupport, ku push na nini. Soon natoa remix featuring Nandy na watu wategemee pia, itakuwa poa sana.